Bana, jana UEFA Champions League imeweza kuendelea ambapo Arsenal na Aston Villa wao wamefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya UEFA Champions League. Arsenal yeye akiingia kwa aggregate ya magoli 9-3 dhidi ya PSV, lakini Aston Villa yeye amefanikiwa kutinga hatua hiyo kwa aggregate ya magoli 6-1 dhidi ya Club Brugge. Lakini Barcelona naye amefanikiwa kuingia huko huko. Sasa robo fainali hadi sasa itakuwa ni Barcelona dhidi ya Borussia Dortmund, lakini Bayern Munich dhidi ya Inter Milan, PSG dhidi ya Aston Villa. Arsenal atakutana na Real Madrid mara baada ya hapo jana Real Madrid kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-2, kwa maana zile penati ziliamuru waende robo fainali klabu ya Real Madrid. Kwa maana hiyo sasa EPL nayo imenoga. Aston Villa ameweza kuingia huko. Magoli ya Asensio yalifanya Aston Villa afanikiwe kutinga hatua ya robo fainali ya UEFA Champions League kwa aggregate ya goli 6-1. Kwa hiyo ndio hivyo, hebu tusubiri maana ninavyosoma hapa mambo ni mengi sana. Tarehe 8 Arsenal dhidi ya Real Madrid, FC Bayern Munich dhidi ya Inter Milan, lakini Aprili 9 Barcelona dhidi ya Dortmund, alafu PSG dhidi ya Aston Villa. Safari ya Munich inakaribia kukamilika, tunaambiwa. Chama lako liko namba ngapi na chama lako unalipa asilimia ngapi? Bana, hii ni Talent TV. Langu jina Ali Swaleh Mshana. Kama bado hujasubscribe, basi mimi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada. Bye bye.